Yes, ndo mnaingia sasa hivi. Mambo vipi?
Bwana safi, ete ripoti mula.
Gusa achia.
Twende kwao.
Kutokea Dodoma sasa hivi ndo mnaripoti baada ya ushindi wa goli 4-0 hapo jana. Leo ndo mnarudi hapa kwenye tawi lenu Wakali wa Mzinga.
Bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, katujalia kwenda salama na kurudi Dar es Salaam tena tukiwa salama bila changamoto yoyote. Kikubwa kile tulichokiendea ndicho tumerudi nacho leo hii. Furaha yetu pointi 3. Mungu ametujalia zote kuzibeba na kuja nazo.
Siri ya mafanikio ni nini? Maana ilipo Yanga na nyinyi mupo.
Bwana, kama unavyojua tawi la Wakali wa Mzinga ilipo Yanga na wao wapo kupata burudani, kufuata starehe za mpira na ushindi kama tunapopata hivi, basi tunahamasika zaidi sana kwenda na timu yetu inapoenda.
Kituo kinachofuata mnacheza na Fountain Gate, mkitoka na Fountain Gate mnaenda kutana na TP Englebert Mazembe.
Mazembe anakuja kwenye wakati mzuri upande wetu. Anakuja anakuta timu ipo kwenye comfortable nzuri, kwenye ushindi mzuri. Aamini kwamba Wakali wa Mzinga wako pale pale kwa Mkapa, wapo nao kwenye support ya timu yao. Ushindi sisi kuchukua kwa TP Mazembe ni uhakika kwa sasa chama langu lilivyo.
Lakini kabla hajafika mechi na TP Mazembe mnakutana na Fountain Gate.
Hiyo ni moja ya mazoezi. Ni mechi ya mazoezi kujiweka sawa mwili kukutana na TP Mazembe. Pointi 3 pale zipo nyepesi sana kuzichukua.
Prince Dube anaendelea kutakata, anaendelea kuonesha uwezo wake. Ukimtoa Dube anaweka kamba moja. Clement Walid Mzize anarudi kwenye ubora, anawafikia pale, ana goli 5 sasa hivi.
Ndio ubora wa timu unapokwenda sasa hivi. Dube ameshawasha gari, mwendo unaendelea kufunga. Ufungaji bora anatakiwa uchukue Dube, Mzize kama kawaida anaendelea kupasua mawimbi. Timu imeshaenda kukaa kwenye sehemu yake. Tunawangoja wale wanaosema kwamba wanahama uwanja ule wa KMC. Basi watu wa Chira wanapoenda wao, waamini Yanga wapo huko huko.
Wakirudi Chamazi na nyinyi mnarudi?
Tunarudi pale pale. Sisi tunamtafuta mai wetu.
Yeah.
Hatuwezi kumwacha mai wetu, anapokuwa mai wetu karibu na sisi tutakuwa naye karibu vile vile.
Eh bwana kwa hiyo mnataka kuwafuata tena Chamazi.
Ya. Watakapokwenda wao sisi tunao.
Walipo Simba, alipo mai wenu.
Na sisi tupo. Yaani na sisi hatukosi. Wewe fuga mbwa jike tu nyumbani.
Yeah.
Dume litatoka Mkuranga litakuja hapa. Litatoka Mbezi litakuja hapo. Simba wamefuga mbwa jike. Sisi ndo dume. Tutakwenda popote anapoenda yeye.
Eh bwana, gusa achia.
Twende kwao.
Shukrani sana.
Amina.